Mpendwa mtazamaji, kanisa kila mwaka ifikapo mwezi wa 10 limeutolea mwezi wa 10 kuwa ni mwezi wa Rozari. Na nyakati hizi ambazo tuko nazo, wengi hawajui historia, asili ya Rozari ni ipi. Tutatumia muda huu katika mwezi wa 10 na leo ikiwa ni tarehe 1 ambapo ndio tunaanza mwezi wa Rozari. Kwanza kukutakia heri sana ya mwezi huu wa Rozari kwa mama yetu Bikira Maria, na pili natumia muda huu basi kuweza kukueleza historia ya Rozari Takatifu, asili yake ni nini. Rozari Takatifu ni chombo cha maombi, ni chombo cha sala ambacho tokea asili kimetumika ndani ya Kanisa Katoliki kama ishara ya kuwafanya watu waweze kusali kumwelekea Mwenyezi Mungu. Rozari ina historia ndefu na ambayo ni ya kina sana. Ilianza mapema sana katika kanisa la kwanza, yaani wale Wakristo wa mwanzo. Kadiri nyakati zilivyokuwa zinazidi kuongezeka ndipo ilizidi kubadilika, ikawa ishara muhimu, ishara ya imani katika zama za zamani hadi katika zama za sasa. Ukimwona mtu amevaa rozari ni ishara ya imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Rozari kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba imeanza tokea kipindi kile cha Wakristo wa mwanzo. Walijengea mtindo huu wa kuweza kusali. Stali yao ilikuwa ni kwamba kila Mkristo alipaswa kusali sala ya Baba Yetu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha, aliwafundisha wale mitume. Alipaswa kuisali sala ya Baba Yetu mara 150 kwa siku. Na watajueje kabisa kama amesali sala 150 kwa siku? Kusali hizo sala 150 za Baba Yetu zilitokana na tabia ya Wayahudi ambao wao kwa siku walikuwa wanapaswa kuweza kukaa, kusali na kukiri zile Zaburi 150 ambazo ziko namba 1 mpaka 150. Kwa walipaswa kwa siku kuzikiri hizo Zaburi. Sasa ishara kwamba umesali hiyo Zaburi, ilibidi wachukue mawe wayaunganishe kwenye kamba, kwamba kila akisali Zaburi moja maana yake tayari anaweka kajiwe. Sasa Wakristo na wao, kwa sababu Ukristo ulitoka katika dini ya Wayahudi, wakabidi wachukue sala ya Baba Yetu ikawa ndio mwongozo kwao katika swala zima la kuweza kusali. Wakaunganisha mawe na kamba mbalimbali ili ziweze kuwasaidia kuweza kufuatilia kwamba wamesali vizuri ile sala ya Baba Yetu. Sasa namna mbalimbali za sala hii ya Bwana ambayo walikuwa wanasali, wakaanza kuongezea na maneno mengine, maneno kama Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu unihurumie. Kwa kila wakisali wakawa wanaongeza maneno hayo. Usisahau kwamba ile sala ya Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu unihurumie, hata wale ambao walikuwa ni wapagani wakiwa wanaomba msaada kwa Yesu walikuwa wanatamka mwana wa Daudi unihurumie. Kwa hiyo zikaongeza katika sala zima la ile sala Baba Yetu. Baadaye, baada ya kuweza kuongeza hiyo sala, ikaja namna mbalimbali nyingine pia ya kuweza kukoleza hiyo sala. Ikaja sala fupi ambayo walikuwa wanarudia mara kwa mara wakiwa wanahesabu sasa zile shanga kupitia zile kamba. Baadaye sasa Baba Yetu hiyo Ilivyokuwa sasa imekuwa ni sala nzuri, ndipo basi pole pole baadhi ya Wakristo wakaanza kuongeza maneno ambayo yalikuwa yanapatikana katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 28. Maneno haya yalikuwa maneno ya Malaika Gabrieli akiwa anamwambia Bikira Maria. Hiyo ilichukua miaka kama 1000 na mai. Toleo la kwanza basi ndipo wakaanza Wakristo kusali Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo wakawa wanarudia hayo maneno ya Malaika Gabrieli, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kama miaka 1000 na mai wakawa wanatumia maneno hayo. Ilipofika mwaka 1050 ndipo basi wakaongeza maneno ya Elizabeth ambayo tunayapata katika Luka sura ya kwanza ile aya ya 42. Maneno ya Elizabeth yalikuwa yanatamkwa namna gani? Kumbuka kwamba Bikira Maria alimtembelea Elizabeth akiwa mjamzito, na alivyomkuta katika kile kijiji ambacho Elizabeth alikuwepo, waliposalimiana tu ndipo mtoto mchanga alikuwepo ndani ya tumbo la Elizabeth akaruka kwa furaha, ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Na Elizabeth akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, akasema, imekuwaje mama wa Bwana wangu kuja kunitembelea mimi? Akatamka yale maneno, umebarikiwa wewe katika wanawake na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa hiyo mwaka 1050 wakawa ongeza maneno haya, ndio yakatamkwa mpaka mwaka 1261 Papa Urban wa nne kwenye yale maneno ambapo umebarikiwa wewe katika wanawake, na pale akaongezea neno la Yesu, akasema na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Papa Urban wa nne aliongeza maneno haya mwaka 1261. Mtakatifu Petro Canisius akaichapisha Salamu Maria katika katekisimu yake ya mwaka 1555, ambayo katika lile ombi la mwisho akaongeza Maria Mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu. Miaka 10 baadaye katekisimu ya Mtaguso wa Trento, ambayo kwa asilimia kubwa ilikuwa ni kazi ya Canisius, ikajumuisha kwa mara ya kwanza ombi la mwisho likamalizia maneno haya, sasa na saa ya kufa kwetu. Na ndipo basi sasa katika toleo maalum la mwaka 1568 tunakuja kuipata Salamu Maria ikiwa imekamilika katika maneno haya: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa wewe katika wanawake, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu, sasa na ya saa ya kufa kwetu. Amina. Sasa baada ya hapo ndipo Wakatoliki wakaanza kusali rozari, na usisahau kabisa kwamba asili yake ya kusali rozari ilitokana na dini ya Kiyahudi. Wengine wanasema kwamba Wahindu walikuwa wakisali, Wagiriki, Wabudha walikuwa wakitumia shanga katika swala zima la kuweza kusali. Basi wakaanza kusali rozari kwa Mama Bikira Maria. Mwaka 1221 ilitokea changamoto kubwa sana ya imani kwa Wakristo. Padri mmoja alikuwa anaitwa Padri Dominiki akajikuta sasa katika kuweza kuwarudisha watu katika swala zima la imani kwa Mwenyezi Mungu, watu hawataki kusali, wanashabikia mambo ya kidunia. Ni kama nyakati hizi.
Wakianza kusali tu rozari watu wanasinzia, lakini kwenye mechi hata siku moja huwezi kumwona mtu anasinzia. Kwenye nyumba za ibada hawataki kwenda, lakini katika viwanja na matamasha ya muziki wamejaa watu. Vuguvugu la kuweza kumwacha Mungu ilikuwa ni kubwa sana, la upagani. Mtakatifu Dominiko Padri akatengeneza rozari kama ishara, akisukuma na maono ambayo alikuwa amepewa na Mama Bikira Maria kwamba sali rozari, wale wote ambao wamekana fumbo la Kristo, wasomi wote ambao hawataki katika swala zima kwenda kusali, watamrudia Mwenyezi Mungu. Ndipo huyu Mtakatifu Dominiko akaanza kusali rozari, na alikuwa anasali rozari kabla ya kuhubiri, kabla ya mahubiri yake akawa anasali rozari. Hivyo basi mwaka 1214 Mtakatifu Dominiko alipata maono, akapewa rozari na Mama Bikira Maria aweze kusali. Huyo Dominiko padri akawa ana ibada kubwa sana ya rozari kwa Mama Bikira Maria, ambayo popote pale alipokuwa anaenda alikuwa anatembea nayo, na kabla hajahubiri alikuwa anaitumia hiyo rozari. Akawahimiza Wakatoliki wengi wakusanyike katika vikundi mbalimbali vidogo vidogo, wawe wanasali pamoja katika nia mbalimbali ambazo walikuwa nazo. Baada ya hapo wale waasi wote wakamrudia Mwenyezi Mungu. Amani ikapatikana katika familia, amani ikapatikana katika nchi, uovu ukaondoka. Baadaye akaja akajitokeza mtakatifu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Louis de Montfort. Mtakatifu Louis de Montfort alitangazwa, alikuwa ni padri mwaka 1700. Anajulikana si kwa sababu ya kuhubiri tu, lakini pia alijulikana kati ya watu ambao wametangaza sana ibada kwa Mama Bikira Maria. Mazoezi yake ya kuweza kusali rozari ya mara kwa mara. Kupitia hizi habari za kusali rozari, aliandika mambo mengi sana juu ya Mama Bikira Maria. Na vile pia maandishi yake ndio yamempelekea watu wengi sana kuendelea kusali katika swala zima la kujitolea, katika swala zima la kuifanya rozari iweze kuwa jinsi ilivyo. Hivyo basi rozari ambazo sisi tuko nazo tunazozisali nyakati zote katika kipindi kama hiki, ukiangalia katika swala zima la kutumia rozari utagundua yafuatayo. Wakatoliki wanatumia rozari ambayo ina zile punje au zile shanga 59. Kati ya hizo zile punje au zile shanga 6 ni kubwa, na ndipo ambapo tunasali sala ya Baba Yetu, na shanga 53 ni ndogo, na ndizo zinazotumiwa kuweza kusali sala Maria na sala nyingine za rozari, ambapo tunatumia kanuni ya imani ya mitume, tunatumia atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu na salamu nyingine katika swala zima la Bikira Maria. Katika kusali rozari takatifu tuna mafungu matano, na vile pia zile shanga zile ndogo ndogo zile zipo 10, ambazo ukijumlisha na mai unapata ile rozari kamili. Rozari takatifu imekuwa ni sala ya watakatifu wote. Rozari takatifu imewafanya baadhi ya watu kuweza kufika mbinguni. Na hadi katika kipindi kigumu ambacho dunia ilikuwa inapita, wakati ilibidi iweze kuangamizwa mwaka 1917, wakati wa vita kuu ya dunia ya kwanza, ndipo Mama Bikira Maria anakuja kuwatokea watoto wa Fatima kwa mfululizo kwa muda wa Zaidi.